Mambo yameendelea kuwa lit zaidi baada ya maex wake Diamondplatnumz kuonekana kuwa karibu sana na msanii huyu Diamondplatnumz, na ikiwa inaendelea kuongeleka kwenye mitandao ya kijamii, huenda Diamond akaamua kuto kuzunguka sana na kuamua kurudi kule kule alikotokea kuendelea kuwa na mmoja wa maex wake. Bado haijafahamika aidha ni Hamisa, ni Zari, ni Tanasha Donna ama ni nani ambaye amekuja kuendeleza lile penzi baada ya Diamond kuachana na mpenzi wake huyu Tanasha Donna. So far sasa hivi ukizingatia ukaribu kati ya Esmaplatnumz pamoja na Hamisa Mobeto umekuwa ni mkubwa zaidi, lakini vile ukaribu kati ya Esma pamoja na Wemasepetu umekuwa ni mkubwa pia. Tukiachana na Wemasepetu, tuje kwa Hamisa ambaye huyu pia inaonekana kuna nguvu kubwa zaidi, kwa sababu tunafahamu Hamisa Mobeto ana mtoto wa Diamondplatnumz ambaye anafahamika kama Dylan. So huenda unaambiwa kabisa wazazi hawaachani. So mwisho siku inaendelea kuonekana ni kama bond kubwa sana ambayo inamfanya msanii Diamondplatnumz kuendelea kustick ama kutaka kurudi kwa mrembo huyu Hamisa Mobeto. Baada tu ya Diamond kuachana na Tanasha Donna, zilianza kutokea skendo za chini chini kwamba Diamond ameamua kurudiana na Hamisa Mobeto, Diamond ameanza kumfetch tena Hamisa na issue nyingine kama hizo. Wengine wakasema kwamba Diamond ilionekana ikiwa maeneo ya karibu ya nyumba ya Hamisa Mobeto. Sasa tujefahamu, weza inawezekana tu kumsalimia mtoto ama issue zingine kama hizo. Lakini Hamisa Mobeto mwenyewe alikuja kwenye mitandao ya kijamii kwenye interview akasema wazi kabisa kwamba yeye hajarudiana na Diamond, hana mpango na wala hahitaji kabisa kurudiana naye. Hiki ni kimbamba ambacho kilibamba sana Instagram baada ya Hamisa kwa mara ya kwanza kabisa kukiri kwamba yeye alikuwa hamuhitaji tena msanii huyu Diamondplatnumz ama kuhitaji mtu yoyote ambaye huenda angekuja kureplace penzi lake. So Hamisa Mobeto ameamua sasa hivi ni kama mtu ambaye alitaka stick sana kwenye biashara zake, kazi zake na kuachana kabisa na wanaume. Na aliendelea kukiri kwamba yeye ni mtu ambaye anaamini sana sasa hivi akiingia kwenye mahusiano ya kimapenzi huenda atawachanganya sana watoto zake, kwa sababu watoto hao wawili tunawafahamu Hamisa wote ni wa baba tofauti, alafu mwisho siku apate tena na baba mwingine. Haya ndio maneno ambayo Hamisa amekuwa akiyasema. Lakini ukija kuangalia kwenye ukweli ambao umeendelea kugonga sana kwenye mitandao ya kijamii, huenda Hamisa kama ameongea hivi ili tu kuficha ukali wa maneno ambayo huenda watu wengi sana wangemrushia. Na tunafahamu kabisa Hamisa ni mmoja wa wanawake ambaye alitupiwa lawama nyingi sana na mama mkwe wake, mawifi zake na Diamondplatnumz pia, baada ya kuonekana kuja kuvunja mahusiano kati ya Diamond pamoja na Zarina Hassan. Sasa hivi ukizingatia ukaribu kati ya Esma pamoja na Hamisa umeendelea kuwa ni mkubwa sana, na ukaribu umeendelea kuonekana live kabisa baada tu ya Diamond kuachana na mpenzi wake Tanasha Donna. So huenda watu hao wawili walikuwa na ukaribu, lakini baada ya kuonekana Diamond ameamua kuachana na Tanasha, basi ukaribu ukawa umeendelea kuongezeka zaidi. Na unachoambiwa sasa hivi ni kwamba Diamond amekuwa akiendelea kumtumia dadake huyu huyu Esmaplatnumz ambaye alikuwa anaonekana kuharibu mahusiano, lakini sasa hivi yeye ndo mtu ambaye anatumika zaidi kurudisha mahusiano kati ya Diamond pamoja na mama mzazi, ama naweza nikasema mzazi mwenzie ambaye anafahamika kama Hamisa Mobeto. Unaambiwa Hamisa Mobeto ni mtu ambaye mpaka sasa hivi hana mahusiano, yaani baada ya kuachana na Diamond hakuingia kwenye mahusiano yoyote, na ndio maana Diamond amekuwa akiendelea kuishikilia sana nafasi hii kutoka kwa mrembo huyu Hamisa Mobeto. Na Diamond alikuwa radhi kabisa kufunga ndoa na mrembo huyu Hamisa, lakini tunafahamu familia yake hususan mamake alikuwa ni mtu ambaye alikataa kabisa yeye kufunga ndoa na Hamisa baada ya lile timbwili ambalo Hamisa lilifanya kwenye mitandao ya kijamii kuwaweka wazi, kuanika kwamba wao walikuwa wanaficha kabisa mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan asifahamike kama ni mtoto wa msanii huyu Diamondplatnumz. Lakini sasa hivi ukizingatia ukaribu umekuwa ni mkubwa sana ambao unaendelea kutoa amani kabisa kwa watu mbalimbali ambao huenda walikuwa wanaamini Hamisa Mobeto atakuja tena kurudiana na msanii huyo mkubwa ambaye anafahamika kama Diamondplatnumz. Juzi baada ya ile post ambayo Diamond alipost kuwashukuru wanawake mbalimbali akataja Superwoman. Kumbuka pia Hamisa Mobeto alikuwa miongoni mwa superwoman ambao Diamond yeye aliotem kama masuperwoman wake. So Hamisa ni mwanamke ambaye mahusiano yake na Diamond haikuwahi kabisa kuwa ni official, ni mahusiano ambayo hatukuwahi kabisa kuyafahamu. Lakini mwisho siku tukaja kufahamu kwamba Hamisa ni mwanamke ambaye alikuwa kwenye kila mahusiano ambayo Diamond alishawahi kuwa naye. Alipokuwa na Wema, Hamisa alikuwepo, alipokuja kuwa na Zari pia Hamisa Mobeto alikuwepo. So tukaja kufahamu baadaye kabisa kwamba Hamisa ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Diamond kuliko wanawake wote ambao Diamond alishawahi kuwa nao. Na unaambiwa Hamisa ni mtu ambaye anafahamu vitu vingi sana vya Diamond, na huenda angetaka kumharibu Diamond kwa sababu ya maneno mbalimbali ambayo alikuwa anaongea, angemharibu sana. Lakini mwisho siku ni mwanamke ambaye alitumia ustaarabu, unyenyekevu na kutaka kabisa kumharibia Diamondplatnumz, kwa sababu Hamisa ni mtu ambaye anaonekana alimpenda zaidi msanii huyu Diamondplatnumz. So far kupitia ukurasa wa Instagram wa mrembo huyu Hamisa Mobeto Tunafahamu Hamisa ni mlimbwende, ni mwanamke mrembo na ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa na anapendezaga. Aliamua kupost picha yake gauni fulani hivi, ikiwa hii gauni alipost siku ile ya wanawake duniani. So Hamisa Mobeto, hii post imekuwa ni post ambayo imesambaa sana. Ni post ambayo watu wengi sana wameitumia kumsifia na kumuonesha kwamba Hamisa amependeza na vitu vingine kama hivyo. Wemasepetu kwenye comment, ukurasa wa comment alikuja akacomment kwamba kuweka makopakopa, yani kama ni mtu ambaye alipenda lile vazi la Hamisa Mobeto. Lakini tukaja kwa wifi ambaye anafahamika kama Esmaplatnumz, yeye ambaye alikuwa anaonekana kuwa ni adui mkubwa sana wa Hamisa Mobeto. Yeye alikuja kupost na kuandika hivi, we mama Dala, nakuja na ile lesi yangu, yani kama kumwambia umependeza, alafu mimi pia nimependa kile kitu ambacho umeshona, so mwisho siku mimi pia nitakuletea ile lesi yangu nitengenezee. Alafu mtu amemuita we mama Dala, na alafu Hamisa Mobeto akajibu na kumwambia wewe. So hawa ni watu ambao wanaendelea kuonekana kwamba wana ukaribu mkubwa sana, ama connection yao imeendelea kuwa ni kubwa sana na wameonekana kuwa ni watu ambao wana ukaribu sana. Tunafahamu Hamisa na Esma walikuwa ni watu ambao wana ukaribu sana na urafiki hata kabla ya Diamond Platnumz kuweka hadharani kabisa kwamba yeye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobeto. Hii ilikuwa ni swala ambalo hadharani tukulifahamu, lakini tayari unaambiwa Esma alifahamu kila kitu kinachoendelea, na ndio maana alikuwa na ushoga mkubwa sana na huyu mwanadada mrembwene kabisa kutoka hapa Tanzania, Hamisa Mobeto. Swala likaja kuonekana kama kuvunjika kabisa baadaye, mpaka pale ambapo Zarina Hassan alipokuja kufahamu mchongo ambao ulikuwa unaendelea, msuko ambao familia hii ilikuwa inausuka. Na nikufahamishe tu, Hamisa mwenyewe anadai kwamba yeye hajawahi kuwa na ugomvi wowote na familia ya Diamond Platnumz, lakini vile hajawahi kuwa na ugomvi wowote na Esmaplatnumz. Hii baada ya watu kumuuliza kwamba ukaribu wake na Esma umeendelea kuwa ni mkubwa zaidi. So alichodai Hamisa ni kwamba yeye ni mtu ambaye yeye na Esma ni washikaji sana, yeye na Esma ni marafiki, na kama tunavyofahamu wifi hauwezi ukafa, lakini vile ushemeji hauwezi ukafa. So ni issue ambayo amekuwa akiendeleza muda mrefu, haijalishi ugomvi ambao umetokea kati yake yeye na Diamond, yeye anafahamu ya kwamba yeye pamoja na mama mkwe wake na mawifi zake ni watu ambao wako okay sana. So hili ni dongo lingine ambalo huenda likaa tunaendelea kulelewa zaidi ama kuendelea kufunuliwa zaidi kwamba huenda ukaribu huu kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. So unaambiwa Diamond amekuwa akiendelea kumtumia sana dada yake Esmaplatnumz kujaribu kurudisha uhusiano ambao alikuwa nao. Yaani unaambiwa bado Diamond kuona kwamba amekuwa kwenye mahusiano na wanawake wengi, amekuwa ni mtu ambaye hadumu sana kwenye mahusiano ambayo amekuwa nayo. Na ukizingatia kila mwanamke ambaye amekuwa naye mwishoni anakuja kumzingua na achana naye. Lakini Hamisa bado ni mwanamke ambaye ameendelea kustick on sana. Alafu ukizingatia watu hawa wawili wana mtoto pamoja ambaye anafahamika kama Dylan. Huenda huyu ndio nafasi nyingine ambayo Diamond akaamua kurudi ili kutengeneza maisha na mwanamke ambaye tayari walishawahi kuyaanza maisha, ni mtu ambaye anamfahamu zaidi na ni Mtanzania ambaye inakuwa ni rahisi sana kwenye swala zima la watoto kuja kuonekana, kwa sababu tumeona wanawake wengi ambao Diamond amekuwa nao baada ya kuachana tu watoto wamekuwa wanasambaa kila sehemu, kwa sababu tayari wanawake hao sio bongo Tanzania. Tumeona Zari aliruka na watoto South Africa, ukija kwa Tanasha Donna pia aliamua kuruka na mtoto wake kuelekea Kenya. So huenda Hamisa ndo mtu pekee ambaye alikuwa karibu sana na Diamond, yani mtu pekee ambaye alimpatia Diamond Platnumz nafasi kubwa sana ya kuwa karibu na mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan. Na hii ndio imeendelea kuonekana ni sababu ambayo Diamond ameendelea kuiona kwamba huenda Hamisa ndio mwanamke pekee ambaye wakatengeneza familia kwa pamoja, wakasemeana na kurudia tena mahusiano yao kama vile ambavyo ilikuwa awali. Labda tu ni kujuza ugomvi ambao ulitokea kati ya Esma pamoja na Hamisa ulikuwaga ni mkubwa sana. Nikukumbushe tu Hamisa alikuwa ni mtu ambaye anasikitika sana baada ya kuona kina Esma walikuwa wamposti mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan, walimsema sana vibaya kupitia mitandao ya kijamii. So hili lilikuwa ni swala ambalo wengi zaidi tuliweza kuamini kwamba huenda watu wawili wasingekuja kabisa kupatana. Lakini baadaye kidogo, ni siku chache kabla ya Tanasha Donna pamoja na Diamond kuachana, ndipo ambapo tukaanza kuona ukaribu ukawa ni mkubwa zaidi. Unaambia kitu kingine ambacho kimesababisha mahusiano ya Diamond na Tanasha kuvunjika ni swala zima la dini. Yaani Tanasha alikuwa hataki kabisa kusikia dini ya Kiislamu ambayo Diamond amekuwa nayo, na unazingatia kabisa ni watu ambao wanaishi kila siku, ni watu ambao wamekuwa kama wanaelekea kufunga ndoa. So mwisho siku Diamond akaona haya ni maisha ambayo huenda yeye asingeweza kuyaishi kabisa, na ukizingatia mwanamke ambaye angemfaa zaidi ingekuwa si mwingine ni Hamisa Mobeto, kwa sababu ukija kwenye swala zima la dini watu hao wanaendana na kila kitu. Lakini vile Diamond alikuwa na nia tangia awali la kumuoa Hamisa Mobeto, lakini tu ndo familia iliingilia kati na kuleta mitikasi mingine kama hiyo. So unaambiwa Esmaplatnumz alianza kutumika way back, yaani hata kabla sisi kufahamu kwamba kulikuwa na mtafuruku kwenye ndoa, tayari fukuto lilianza kusukwa. Esma akaanza kumtafuta Hamisa Mobeto, Hamisa akatumika tena, na mwisho siku Hamisa ukaribu wake na Esma ukaleta matatizo makubwa sana kusababisha mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha kuja kuvunjika kabisa. Yaani inaonekana hii pia imekuwa ni sababu ambayo ilimfanya Diamond Na Tanasha Donna kuachana, na ndio maana Tanasha baada tu ya kuachana na Diamond aliamua moja kwa moja kumblock Esmaplatnumz kwa sababu aliamini huyu ni mtu ambaye amekuwa akitumika sana kama kigezo cha kuvunja mahusiano yake. Ni baada ya kuwa na ukaribu mkubwa sana na mmoja wa maex wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Hamisa Mobeto, na tunafahamu kabisa ukaribu wao huu ukaendelea kuwa ni mkubwa zaidi na zaidi, na mpaka siku hizi tunaanza kuona ni watu ambao wanatembeleana madukani, ni watu ambao wanasalimiana sana, ni watu ambao vile wamekuwa wakipatana sana kupitia mitandao ya kijamii. So huenda kuna kitu ambacho kinapikwa ambacho kimekuwa cha chini chini. Esmaplatnumz anakuwa nikifahamu, Hamisa Mobeto anakifahamu, lakini vile vile Diamond Platnumz amekuwa akikifahamu. So ni kweli Hamisa anaweza karudiana na Diamond Platnumz ama itakuwa ni figisu tu ambazo mitandao ya kijamii imekuwa ikiendelea kuzitunga? Endelea kudrop comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Lakini vile usisahau kusubscribe na kuwa kingine kupitia hapa hapa Planta Media.